Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Yes, rasmi imezinduliwa New Club 7 kutoka hapa Royal Village Hotel, ambapo ndani yake ina muonekano wa kiutofauti kabisa. Na nilipo mimi hapa panaitwa Poolside Bar. Hii ni baa ya kisasa iliyotengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Yaani mteja anapofika hapa anapata vinywaji, lakini pia kuenjoy mandhari nzuri ya eneo hili. Sio hivyo tu, kuna shisha lounge, kuna kaunta kubwa yenye vinywaji tofauti tofauti. Cha kufanya ni kwamba stick around na Ngasa TV ili uweze kuona updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatia kwenye peji zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Tuko hapa leo. Kichuna, mambo vipi?
Mambo poa.
Tuko vizuri. Naona leo ile shangwe kama lote.
Vibe kama vibe, hatujawahi kufeli, na mnajua kwamba Club 7 Royal Village Hotel tunasema ndo kijiji cha starehe.
Au vipi?
Kwa hiyo hatujawahi kufeli, hatujawahi kudondoka, hatujawahi kuangusha.
Sawa. Mimi leo sitaki kuizungumzia Royal Village yote, nataka tuizungumzie hii New Club 7. Hii idea kwanza imepatikana wapi?
Boss kama boss alisafiri kwenda nchi za wenzetu, akaenda kuangalia wenzetu wanafanya nini. Yote kwa zote ni kwa sababu tu ya kuwaletea burudani, kuwaletea vitu vizuri wakazi wa Dodoma. Na kama mnavyoona mazingira ni ya tofauti, sidhani kama Dodoma kuna sehemu nzuri kama hii. Mambo ndo kama mnavyoyaona, watu wanakunywa bia huku wanaogelea, watu wanasikiliza burudani, wanacheza mziki huku wanaogelea. Ni kitu cha tofauti, na naamini sio hapa tu, tutaendelea kuiboresha zaidi zaidi. Club 7 itakuwa kubwa zaidi ya hapa ambapo leo mmeiona.
Mimi nataka tuizungumzie Poolside Bar. Eh bana, hii kwanza tulivyojengwa ni noma sana. Hapa haiwezi katokea labda hatari yoyote, labda mtu anaweza akalewa akatumbukia na vitu kama hivyo.
Ulinzi kwanza ni mkubwa sana kwa upande wa kuangalia nani atatumbukia kisha lewa na nini. Ulinzi ni mkubwa, pool master wapo wa kutosha tu hapa, lakini pia tulivyoitengeneza mtu hawezi kudumbukia kirahisi rahisi, yani labda sijui iwe vipi, lakini haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Shisha lounge.
Ipo pia na shisha zipo za kutosha, usianze kuwaza sijui tutashare na huyo, hakuna kushare, yani zipo za kutosha na tayari zipo hapa.
Mimi nimeambia kuna vinywaji vya aina zote hapa, hadi vya international vitu kama hivyo.
Yaani hapa tuna vinywaji vya kuanzia shilingi 3,000 mpaka milioni 3.
Eh?
Yaani kila kinywaji ambacho unakijua wewe duniani kinapatikana hapa kipo. Kwa hiyo chochote unachokipenda wewe, chochote ambacho unahitaji leo uweze kunywa, njoo hapa, na siku zote njoo utakunywa, utaenjoy mambo ndo kama hivi.
Unawaambia kitu gani sasa wakazi wa Dodoma kuhusiana na New Club 7?
Mimi nataka niwaambie tu Club 7 ndio kituo kwa sasa hivi cha kupata burudani. Club 7 ndio sehemu ambayo sasa hivi tunatakiwa tukutane, tupate raha, tubadilishane mawazo, tupeane namba, tupeane michongo. Hapa ndo kituoni. Kwa hiyo waje kwa wingi, tunawakaribisha sana Club 7 Dodoma, tunawaambia tunawapenda sana zaidi ya sana.
Inafunguliwa lini mpaka lini na kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kwa hapa tulipoweka nini poolside ni kila siku.
Yaani ni kila siku mtu atakuja, ataweza kuogelea, kuanzia watoto pia mida ya mchana wanaruhusiwa kuja wakaogelea, wakapata burudani ya mziki kutoka kwa DJs wetu na vitu kama hivyo.
Lolote kwa tajiri.
Napenda kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amjalie, ambariki, aendelee kumweka, aendelee kumpa idea tofauti tofauti za kutufanya sisi wakazi wa Dodoma tuendelee kuburudika, tuendelee kufaidika naye. Lakini pia mimi kama kijana wake napenda kumwambia shukrani, kwa sababu bila yeye leo Kichuna nisingekuwa hapa, bila yeye mimi nisingefika pale ninapohitaji kufika. Ni bosi ambaye amekuwa anatamani kuona wafanyakazi wake tunafikia malengo yale ambayo tunayatamani tuyafikie, na pale unapokuwa umefikia ni mtu ambaye anapenda kukupongeza na kukusimamia zaidi.
Sawa. Leo ndio siku ya uzinduzi rasmi. Mapokezi ya watu umeonaje?
Mapokezi ni makubwa, sisi wenyewe hatukutarajia kama itakuwa hivi. Tunasema tu asante. Pia tunawashukuru mabosi ambao wamejitokeza usiku wa leo, wameacha kazi zao, wameacha vituo vyao, wamekuja kuungana na sisi. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia tu shukrani sana kwa kuweza kuja kutuunga mkono. Sisi tunawapenda.
Wakati wa ujenzi tupo mpaka tunakamilisha, na unajua kama mimi ndo marketing manager wa Royal Village. Yes, kwa hiyo ni eneo jipya, kila mtu anafurahia kuwepo hapa, kama unavyoona watu ndani kibao. Kwa hiyo ukweli kabisa tunampongeza mkurugenzi wetu Mr. Mirei Sahil Shabiby kwa uwekezaji ambao wameufanya, na naamini Royal Village inaenda kuwa namba 1 East Africa, sio Tanzania, East Africa kwa ubora, kwa sababu ukitaka bendi sasa hivi unaenda kule juu Ngarawa Bar unakutana na bendi. Ukitaka klabu unaenda huko ndani klabu unakutana na klabu. Ukitaka sehemu ya kuchill kupati, kama unaona kuna bonge moja la swimming pool liko hapo, ma DJ wawili, kuna kibini moja, kuna kibini ya pili. Kwa hiyo ni burudani ambayo hatuwezi kuielezea. Tunataka tu watu waje Dodoma na nje ya Dodoma, wote mje Royal Village, mje muone maajabu saba ya Club 7. Ndio maana inaitwa Club 7, maajabu saba ya Club 7.
Maajabu saba.
Kama unavyoona sasa hivi swimming pool iko hapo, watu wana enjoy.
Sawa.
Kuna shisha iko hapo, watu wana enjoy.
Sawa.
Hamna baridi, yani muda wote joto tu. Umeona bana? Tumewekea moto wa kutosha hapo ndani. Ukitaka kuogelea hata sasa hivi unaogelea bila shida yoyote.
Kabisa.
Kwa hiyo burudani imekamilika sasa hivi Royal Village. Karibuni sana na muje. Hapa kwenye swimming pool kuingia ni bure, lakini ukiogelea shilingi 10,000 tu mkononi.
10.
Yes.
Yes, niko Shisha Lounge kama unavyoona nyuma yangu kuna shisha zimeshapangwa hapa kwa ajili ya watu waliofika hapa kwa ajili ya kuenjoy. Mimi nitapiga story na watu wachache ili tuweze kuwasikia wanaizungumziaje New Club 7. Mambo? Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani mwana?
Queen.
Queen. Unaionaje New Club 7 hii sasa hivi?
Ni nzuri.
Kitu gani kimekufurahisha hapa siku ya leo?
Swimming pool nimeipenda.
Mara ya mwisho kuja Club 7 ilikuwa ni lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Sasa hivi umeona tofauti wake?
Yeah.
Sawa. Mambo vipi mama?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Caroline.
Nani?
Caroline.
Mara ya mwisho kuja Club 7 wewe ilikuwa ni lini eti?
Muda kidogo, sikumbuki ni lini.
Muda kidogo. Sasa hivi unaionaje muonekano wake?
Mzuri, unavutia. Yeah, I hope watu wengi watakuja.
Tofauti na swimming ambapo ameitaja mama mdogo hapa, kitu gani kingine kimekufurahisha usiku wa leo hapa?
Mazingira yamekuwa bora zaidi.
Wewe sasa una ujumbe gani kwa wakazi wa Dodoma?
Na washauri waje, hii ni sehemu nzuri, inavutia, ya utulivu, kama unahitaji kuwa na familia, ni sehemu cool sana.
Okay. Sawa.
Na
Mambo vipi mama? Mzima? Au umependeza kweli?
Asante.
Unaitwa nani?
Maureen.
Okay. Kitu gani kimekufurahisha hapa leo?
Kuna vibe.
Kuna vibe.
Yeah.
Wewe unaizungumziaje hii New Club 7 mpya?
Ina mabadiliko mengi sana. Yaani kumebadilika.
Badilika.
Yeah.
Utofauti wa hii New Club 7 na sehemu zingine ni upi wewe unapoona?
Kuna vibe afu pametulia, yani hakuna vile purukushani purukushani. Yeah.
DJ Shina.
Yo, what's up?
Mambo vipi?
Poa, mambo uko fresh?
Uko fresh? Umekaa kinyama na umependeza kinoma.
Nashukuru sana.
Sawa, nataka kutoka comments kutoka kwako. Unaionaje New Club 7?
Kiukweli imechangamka sana. Yaani kwanza inajaza kinoma noma. Yaani nimependa.
Yeah.
Yes.
Kitu gani wewe kimekufurahisha zaidi hapa?
The way watu walivyotupokea kiukweli. Yaani wametupokea vizuri sana sana. Mapokezi yalikuwa mazuri na ni mazuri, yanaendelea kuwa mazuri.
Wewe ulishakupita klabu yoyote ukaona pembeni yake kuna swimming kama hivi?
Bado.
Kwa Dodoma bado. Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Okay.
Yes.
Kwa unawaambia kitu gani wakazi wa Dodoma?
Kiukweli bana, Dodoma wamejipata. Dodoma wamejipata sana. Kwa hiyo yani mimi ninachopenda kuambia kwamba wasubirie tu moto wangu, muda wangu ufike nikiwashe basi.
Okay.
Yes.
Unapanda hapa na wewe leo eh?
Yes.
Saa ngapi ngapi?
Ah, bado kama saa 7 7 hivi I think.
Okay.
Yes.
Basi mimi nikuache uendelee kuenjoy. RJ the DJ.
Awote.
What's good bro?
Alhamdulillah.
Tuko vizuri?
Kabisa.
Sawa, New Club 7 mpya unaizungumziaje bro?
Kama unavyoiona imekaa kinyamwezi, yani ma swimming pool, watoto wakali nini. Yes.
Okay.
Yeah.
Ushakutana kitu kama hichi before?
Ah, hii nimependa, inakuwa kama ni get together, ni kama home lakini sio home. Unajua zile mziki nini, swimming, nyama nini. Yes, classy, classy.
Watu wana vibe. Okay. Sawa. Saa ngapi ngapi tuna expect pale kupanda?
Sasa hivi tu hapo.
Au sio?
Yes.
Unawaambia kitu gani wakazi wa Dodoma kuhusiana na kitu hichi hapa kipya?
Jumapili tunakutana tena.
Hapa hapa.
Yes.
Au sio?
Yes.
Awote.
Award.
All the best brother.
Shukran.
Poa.
Macho wanasema Jumapili tuko hapa kwenye pool party.